Wolan, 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 Wolan. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Ah, mnanifurahisha guys. Road to 16K subscribers. Anyway, kuna watu wamekuwa wakiniuliza, "Boss mtoto, mbona uongelei vitu vya Kenya? Umekuwa tu ukiongelea Tanzania, Diamond, Rayvanny, Mbosso, Harmonize. Why don't you talk about Kenyans?" Okay. I've chosen something to talk about, yeah. So about Kenya, kuna hii beef ilikuwa inaendelea hii ya Toxic Lyrikali, sijui na Buruklyn Boyz, yeah, I think ni Buruklyn Boyz. Mmekuwa mkiniuliza, "Boss mtoto, unajua watu wanaitwa Buruklyn Boyz? Unajua mtu anaitwa Toxic Lyrikali?" Yeah, I know them. And in fact I'm a big fan of Kenyan music, Kenyan industry. Nimekuwa nikiipenda sana. Msinione nikiongelea mambo ya Diamond sijui, this is just for subscribers and ni just for views, yeah. But I know them. So hiyo bifu mmekuwa mkiniambia, hebu iongelee kiasi utuambie wewe uko side gani. Personally mimi napenda ngoma za Wakadinali. Mimi ni Wakadinali Pro Max. Yeah. Hapo Wakadinali, my friend, sasa ukiniambia nichague ndo utaniweza. Juu sasa I don't know who to choose. Naweza chukua Scar Mkadinali, Domani, Siwa, wote wabaya. Yeah. Domani Munga, Siwa Sida, wote ni wabaya. Mwanzo ukisikiza Balalu ndo utajua kila mtu ni mkali pale. Yeah? I'm sorry last time nilikukosea but it will happen again. Huyo ni Domani Munga. Ushaona? Msupa, mbona una haga bigi na hauna ganji umekalia do. Huyo ni Scar Mkadinali. Siwa sikumbuki lines zake but Siwa pia ni mbaya kwa naweza sema kwa zungushie sijui ndromboseni kufanya ukuwe mzazi, hmm? Hatuongei kwanza kama we si bad bitch, nzungushie ni kufanya ukuwe mzazi riswa fo, unaona like Wakadinali ukuwa top notch, yeah. So mimi personally ni Mkadinali. Ukitoka kwa Kardinali mwenye naweza support labda Toxic. Juu Buruklyn Boyz nao sijaijua wanaimba nini. I've never liked nyimbo za Buruklyn Boyz, sijui kina Mr. Right, I don't know. Sijaizipenda. So personally labda nifike kwa Toxic kidogo nisikize Chinje, hmm? Nisikize Sick, nisikize Magnificent, nisikize Mafisadi. Ushaona, anza hiyo Mafisadi inanibamba sana. Anyway, kuna hiyo beef ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz. Oh, nadhani nani aliwin? Personally mimi naona Toxic aliwin. Juu Buruklyn Boyz after kuachilia zile trending songs zenye zilishikilia trending for one week, zile mbili waliisha, but Toxic ameachilia ingine juzi tu. Unaona? So Toxic ako top. Alafu kuna hii combination ya Toxic Lyrikali na Dyana Cods. My friend, that combination should be prohibited. Juu wanatoanga bangers, hmm? Ama Wakadinali na Dyana Cods. Yani whenever Dyana Cods is featured by or is featuring a Wakadinali artist or Toxic Lyrikali, hiyo ngoma hesabu kama trend. Hiyo tayari ni trending song. Of which is good, yeah. It's good to release masterpieces. At least wanashikilia industry ya Kenya, but ile beef ya Buruklyn Boyz na Toxic aliwin. Kuna wengine anasema si wachokozi Wakadinali. My friend, Wakadinali hawachokozi. Wale watu ni wabaya, wanaweza kuroast na wakakupiga. Hmm? Munga mwenyewe anasema tayari mkutane kwa uwanja mjue nani mwanaume. Guza umbo ndo ujue mwenyewe. Ushaona? Guza umbo ndo ujue mwenyewe. So Wakadinali hawachezei, but for Toxic and wale wengine Toxic amewin. Hiyo combination ya Toxic na Dyana Cods tumeelewana inafaa kuwa abolished. Ah, hiyo combination ni mbaya, wanga bad mzee. Yeah? Anyway guys, nawapenda sana. At least nimeongelea wasanii wengine wenye nasikika sikika kina Meja au ndio nasikia wako na wola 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 wola. Sijui? But personally the Kenya industry nadhani imeshikiliwa na hao watatu, Wakadinali, Toxic Lyrikali na hao wengine hata washaenda. So ni Wakadinali na Toxic Lyrikali na Dyana Cods. Yeah. Hao.
I don't know if there's another person holding Kenyan music. Otherwise guys, nawapenda. Kwaherini, tukutane kwa next video. Yeah, nawapenda. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Ndio mimi huyo. Hulo. Najua mmekuwa mkijiuliza kwani huyu Boss Mtoto ana postingi nini mostly yenye inafanya anaongeza subscribers. My friend, mi sina wivu. Alafu unaona mimi I'm the most patient person that you can ever see. Juu hata sina haraka. Unaona, I just post a video after a video, a video after you view it, you don't, you watch it, you don't watch it, it doesn't matter. Na hiyo hata inishtui kichwa. Unaona? Why? Because I know all in all I have to post. No, because nishajiamulia I want to be a content creator, so I have to post. Whether I get views, whether I don't get, that doesn't concern me. So me personally nimekuwa nikipost tu whatever that comes to my mind. And what made me to do this is when I met this person when I was at campus called Kadong Mwangi. Aliniambia ukitaka ku succeed, don't listen to people, just post whatever comes to your mind, post it, post it, utapata followers. Kwani sisi zote tunatafuta followers, yeah. So utapata followers, utapata subscribers, and that's what I've been doing. So kuna watu wanajiuliza mbona Diamond Platnumz ni ngumu sana kumpita, ama mbona Diamond Platnumz amekuwa kama rock mwamba, eh? Amekuwa mwamba kwa wasanii wengine kina Rayvanny, Harmonize, Mbosso. Kwa nini? Yaani Diamond Platnumz akiachilia ngoma hata Kenya inatulia mwanzo. Ni kwa nini? So here is a simple trick about Diamond Platnumz. Kitu cha kwanza, Diamond Platnumz mnafaa kuelewa kwamba marketing yake iko juu sana. Juu sasa okay, usiguse his social medias. Kuna Wasafi Bet, kuna Wasafi FM, kuna Wasafi TV, eh? Hizo zote zitampostia nyimbo. Kuna zile Instagram accounts zake za kumarket vitu vyake, unaona? Kuna Wasafi Soap, unaona? Au watu wakipost nyimbo yake ishaenda. Alafu sasa ongeza TikTok account yake iko na over 10 million followers. Twende Instagram iko na over 18 million followers. Million, I'm talking about millions guys. Aya, tutoke kwa millions twende kwa YouTube iko na 11 million subscribers. 11 million. My friend, Sub-Saharan sidhani kama kuna msanii amemfikia. Au subscribers wako mbali sana. That is what is called, that is the reason why ni ngumu sana kupitana na Diamond Platnumz. Alafu Diamond Platnumz ni mtu mwingine anajua kukopi vibaya sana. Anaweza kopi wimbo wako ukakuwa wake. Anakopi mpaka kuvaa. So imekuwa ngumu kumtoa kwa sababu huwezi mtoa, kwa sababu ukiimba nyimbo za kisasa yako iende, atakopi na atatoa kali kushinda yako, unaona? Yeah. Alafu Diamond Platnumz ni mwingine mwenye ukimtoa, ukimuingiza kwa kolabo yako, kwa ngoma yako, eti unataka kolabo na my friend, anakuosha. Diamond Platnumz anakuosha direct. Yaani anatoa bars kali kushinda zako. Sasa unashindwa ngoma ni yako ama ni yake. So it's hard to change Diamond Platnumz. Alafu amekuwa na ground sana. Kuna machawa wengi, kina Baba Levo, kina nani hao wote, mpaka wasanii wengine bado ni machawa wa Diamond. So it's hard to outshine. Na yule jamaa alishajiundia tayari roots kutoka kitambo. Jamaa ame struggle, ndio maana huwa ananitia moyo juu personally mimi hata I'm seeing my subscribers wanaongezeka mbio kushinda wake. But siwezi sema juu yeye amekuwa enzi za kuuza cassettes. Jamaa 205 205 plus kutoka 205 mpaka sasa hivi 2026. Those are 20, how many? 21 years. 21 years, hata labda si 205, 204 huko 203. Jamaa bado ako kwa industry mzee. That guy amejituma. So watu waache kuwekelea watu sijui Freemason, sijui uchawa, sijui nini, sijui usenge, sijui oh, akienda Nairobi ni msenge, akienda Amerika ni msenge, sijui anaenda PDD, I don't know nini. Ni sawa, yeah, kama ni PDD ana PDD, hiyo ni siri yake, but Diamond Platnumz mazee ni genius. Yule jamaa ni genius, King of Bongo. So watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini imekuwa ngumu kumpita, leo nimewapea siri zake. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel, nawapenda. Tukutane kwa next video, yeah. Nimefikiria tu ni record kitu kama hiyo at least.
At least ita make sense, yeah. Msikose kitu ya kuwatch. Ile yenye nilipost juzi niliona mmewatch, we are heading to 100 views. Keep watching my videos guys, yeah. TikTok tuko 117K subscribers, Instagram tunaelekea 7K subscribers, yeah. YouTube tunaelekea 16K subscribers. Thank you guys. Nawapenda sana, yeah. My WhatsApp number iko huko kwa description, yeah. Ukitaka kuongea na mimi, ukitaka collaborate, tukutane huko. Kwaherini. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Aliyemchokoza Rayvanny sasa arudi akamwombe msamaha. Kama unajua wewe ndo ulimchokoza Rayvanny, rudi umuombe msamaha. Rayvanny, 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 tunakuomba msamaha jamani. We ndugu zanguni, kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu unaweza subscribe saa hii, tukiendelea kusengenya hao wasanii ya huku tu utapata umbea wa kusengenya wasanii nini vitu kama hivyo, utaipata kitu kingine. Only good vibes ziko huku. Sasa ndugu zanguni, nataka tuongelee hii story. Unaona hao wasanii ukiwachokoza wanatoa vitu vikali vikali, mawe eh? Kwa sababu sasa, hebu niambie, mtu kama Rayvanny alikuwa ameshatuzoesha mapiano, kuimba imba wimbo za kawaida, lakini sasa kuna hii ngoma mpya hii ya Moyo, yeye ametoa na Kuslav. Kwanza ile album nzima ya Kuslav, nyimbo zote zenye Rayvanny ameingilia, mzee ameachilia mawe kama mawe, yani ameimba kuimba ndugu yangu. Rayvanny achaneni naye, acheni tu aitwe chui. Wewe jamaa bana. Lakini kama umemchokoza Rayvanny bana, acha. Watu walianza kumfananisha Rayvanny sijui na Harmonize, wakamfananisha Rayvanny na Mbosso, wakamfananisha Rayvanny sijui na Diamond. Lakini Rayvanny ni Rayvanny. Hiyo ngoma ukisikiza tu unasikia ni kama unasikiza Hongera umeitwa mama leo, unaitwa mama, unaitwa mama leo. Na kama kwa mbali pia na mbeleko na sijui na funga mbeleko kwa ajili yako, jiachie tu nikubebe, mi kama mtoto na kubembeleza, jiachie tu nikubebe. The song is giving such vibes. Inaitwa Moyo ya Rayvanny na Kuslav. Hiyo ngoma ni kali bana. Mwenye amemchokoza Rayvanny muombe msamaha ndugu yangu. Rayvanny atawaua. Like saa hii yeye aachili ngoma. Yeye personally ameachia msanii wake hiyo kazi. Lakini kila ngoma yenye waliimba, hiyo album nayo imeweza. Mimi na sitawadanganya, Kuslav ameweza yeye na Rayvanny. Ni vile sasa sikumbuki hizo mistari. Alafu sasa kuna zingine huko sijui Dance for Me sijui nini. Yaani like Rayvanny ameamua ubaya ubaya. Madharau yaishe. The same to Mbosso venye alikuja akakasirika akaachilia mawe, darasa la saba. Huko nyuma akaachilia ingine na ingine na ingine. Same to Diamond venye alikuja akakasirika akaachilia msumari. Hatujakaa vizuri akaachilia nani. Hatujakaa vizuri akaachilia Sasampa. Hatujakaa hata hatujatulia sana baada ya Ramadhani tu, hata si kabla Ramadhani akaachilia na Tulizana. Alafu sasa akakasirika sasa vizuri akaachilia sasa enjoy, not enjoy, happy. Yaani wao wasanii wao wanataka tu wachokozwe, yaani someone should trigger them then waachilie mawe. Anyway, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. This is me. Ndio mimi nafanyanga hii kazi and I'm proud of it. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndo kazi yenye imenichangia maisha so far kabla sijapata ile nimesomea. I'm a graduate in Zetech University. Nilipata second class honor lower, but course ilikuwa Bachelor in Accounting and Finance. But I accepted this job kwa sababu at least ilikuwa kama a footstep. Yeah, I can't blame myself. I can't blame God. God knows why he passed me through this way. Yeah. Lakini mwenye alichokoza Rayvanny aende amuombe msamaha ndugu zangu. We. Sasa kama hizo ni ngoma za msanii wake, yeye mwenyewe akiamua kuachilia zile zenye ameweka store, si tutaitana? Anyway, ni sawa, acha tuone.
Harmonize naye pia alisema ako na albamu yake yenye haitoki, yaani album inatoka na reverse. Harmonize, acha uoga bana, toa ngoma, toa ngoma. Anyway, nawapenda sana guys, mmekuwa support kubwa sana kwangu, mmesubscribe mpaka tunaelekea 4.4 15.2K subscribers. Ai, sijui niwaambie nini. Mi hata nikipata views moja, nipate views mbili, I do accept you guys as my family, yeah. Kama umesubscribe YouTube channel yangu nakupenda sana and may God bless you. Kama uko na content, kama ni content creator na unajisikia ku DM tufanye content ama unataka nikupostie your video ama your song kwa my community, just DM, wewe kuja DM tu. Unaweza kuja TikTok, Instagram, @badboybossmtoto. Unaweza chukua namba hapo kwa description ya YouTube channel and life goes on. Yeah, asanteni guys, nawapenda and may God bless you all. Tukutane kwa next video, tutaongelea vitu vingine, yeah. Lakini mwenye amechokoza Rayvanny aende amuombe msamaha. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, baada ya Rayvanny na Diamond Platnumz kukasirika, in the past two videos zenye nimewapostia, I've been posting about niliwapostia kwanza Toxic Lyrikali, then nikapostia kuhusu Diamond Platnumz wenye amekasirika akakuja na hii ngoma yake yenye inafanywa challenge all over, inaitwa Happy. Yeah, I'm so happy. I'm so happy today. Haya, tukasonga songa tukawa tunaendelea. Rayvanny naye aka introduce msanii wake ambaye kila siku anaachilia ngoma, kila siku anatoa video, like walitoa album then sahii ni kila siku wanatoa video ya kila ngoma yenye walitoa kwa hiyo album. So like Rayvanny ameamua, Rayvanny aliamua. So tukachambua kabisa kila ngoma. Kuna hii ngoma yake ya Wewe, ni Wewe ama inaitwa not Wewe, inaitwa Asante ya huyo msanii wake, I mean, inaitwa Asante, ingine inaitwa sijui ni Surprise, I don't know, yeah. So ngoma ni kali zote, ukizisikiza tu ngoma zina hit, zinaleta something like zina sound kama ngoma, unaona, yeah, of which is good. Sasa ndugu yangu, sasa shida iko hapa kwa mzee wa mabomu sasa, mzee Harmonize. Mzee Harmonize naye ameingia studio na this round sasa ni kama anatoa ngoma na Kajala, kwa sababu siku zuri hiyo ngoma mzee inaanza na video matrailer. Hiyo trailer yenye ametoa mzee ni jimovie lenyewe la vita. Kama unakumbuka Serious, inaitwa Serious ama inajitaje ile ya Alikiba, na ngoma ya Alikiba alitoa sijui ilikuwa inajiita Serious ama inajiita nini, kitu kama hicho. Yeah, it's a copy of like that. Ama kama unakumbuka ya Nandy ilikuwa inajiita, kuna na nyimbo ya Nandy pia iko na kimovie movie hivi ya majeshi, so iko hivyo hivyo, so the same is like that. Ametoa hiyo ngoma inajiita Wewe, tumesikia tu kitu verse kidogo tu, "It's because I'm loyal", kitu kama hiyo. Sasa kama vile watu wamemzoea Harmonize, yeye akitaka kuongelewa anatoa kitu chenye kitafanya mjini watajwe yani. Yeah. Harmonize unamjua yule jamaa naye yule weza tajwa tu hata asipotoa ngoma mwaka mzima, yeye atatajwa tu. Ashajua ku clout chase huku mjini, so kutajwa kwake si shida. Sasa hivi venye ameachilia hicho kipande, nakwambia ametishia watu. Watu wanajiuliza sasa hii ngoma yake itakuwa ngoma ama movie? Wengine wanamwambia si act movie. Ukiangalia comment section nyingi, anamwambia si act movie tu mzee. Wengine yeah, like haumuelewi mzee ni mzee wa movie ama ni mzee wa mangoma. Anyway, tungoje. Alikuwa amesema anaachilia leo, amekataa, amebuma kuiachilia. Sasa tunangojea aachilie wakati wake wenye anaona unafaa. Yeah. Otherwise kueni tayari kwa ngoma ya Harmonize mpya Wewe yake na Kajala. Ya, amesema ataachilia anytime na itakuwa bomu lenyewe. Hmm? Ana promote ngoma laki, ana promote ngoma na trailer. Hiyo ngoma mzee inaweza kuwa moto. But shida yake huwa anapost kipande kile kitamu, alafu watu wanamuita Mr. Kizungu huko Tanzania. Yaani kizungu pale kwake si shida. Hmm? Mr. Bombo Clat shit. Okay, let's wait and see. Otherwise guys, nawapenda. Thank you for subscribing to my YouTube channel. You have been good friends, you have been good, loyal to me. My loyal viewers, nawapenda sana. Boss Mtoto from Ukunda Diani, this is me. Niko kazi, niko na stress, my mom is sick, but God will open his own ways, yeah. Tunang'ang'ana hivyo hivyo, hatulali bana. Hmm? Mchana tuko kazi, usiku tuko kazi. By all means we have to make this money. Pesa lazima itafutwe. Hmm? Hmm. Sometimes hata we don't have time to have girlfriends, we don't have time to have wives. Why? Because we are busy, of which is good and sometimes it's bad. Sasa niko na stress, my mom is sick, but inshallah Mungu ampatie heri apate kupona, yeah. So nimewarekodia video nikiwaelezea kuhusu hiyo ngoma ya Harmonize. Niambie, predict for me, unaona hiyo ngoma ikiwa kali ama unaona tu ni yule Harmonize tumemzoea huyu? Hmm? Mbosso alikasirika akaachilia Darasa la Saba, Zuchu akakasirika akaacha Bado Nakupenda, na ile ingine yake ya Unainama Unainuka. Haya, Rayvanny akakasirika akaachilia Toto Hilo. Diamond akakasirika akaachilia Natulizana na hii ingine mpya ya juzi. Aya, Rayvanny akaleta msanii wake wakaachilia ngoma. Sasa ni Harmonize mwenyewe, acha tumsikilize, tumempa uwanja. Ya, wote tunawapa masikio yetu. Sasa mtaniambia, wewe unaona hiyo ngoma ikiwa kali ama ni mbwembwe tu zake za kutusumbua kichwa. Otherwise guys, napenda. Let's meet in the next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani, my real name is Eric Musyoka Kitongo. For support, namba ya M-Pesa iko hapo kwa description ya YouTube. If you want to check me pia unaweza angalia huko. Tutaongea mengi mengi mengi. Kwa herini guys, may God bless you all. Have a nice night.